Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting tunakiri wazi kwamba hatujafanya vizuri, na kupitia mechi hii ya kesho tunataka tuone namna gani tunaenda kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya kwenye mechi zilizopita ili tuone sasa tunaendaje kumaliza ligi tukiwa katika mazingira mazuri ambayo sio ya kushuka daraja.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu Frank Msese, mwalimu msaidizi. Maswali. Maswali tafadhali.
Ruvu tumeona kwamba mlikuwa mnasoma mpaka dua kwamba mnamtegemea Mungu aje awasaidie kwenye harakati ya kubaki kusalia katika ligi. Labda pengine kuna special program ambayo mmejiandaa sasa hivi ama mkakati wa kuhakikisha kwamba mnabaki kuendelea kwenye ligi.
Mungu tunamtegemea siku zote mzee. Sasa kwenye mazingira ya ligi jinsi yalivyo, ni namna gani unavyojiandaa na namna gani ambavyo umeweka mkakati wako wa kwenda kwenye mechi ambazo ziko mbele yako. Mechi hizo pita tayari zishapita. Kwa hiyo maandalizi tuliyofanya kwa ajili ya Simba yamekamilika na tunatambua Simba ni timu kubwa na ina aina ya wachezaji ambao ni wazoefu ukompea na sisi. Kwa hiyo tahadhari zote na namna ya kucheza nao tumeshazifanya. Kwa hiyo namna sasa mkakati ambao tumeweka ni kuona tunacheza mechi ya kesho na kushinda ili kufufua matumaini ya kuendelea kubaki kwenye ligi kwenye msimu unaofuata.
Swali la pili. Karibu.
Kocha, kunaonekana kuwa na mchezo ambao mnakuwa na kazi sahihi, lakini kulikuwa kuna muda kukosa nafasi. Lakini pia kwenye eneo la mwisho kuna changamoto sana ya utengenezaji wa nafasi pamoja na matumizi ya nafasi. Ni namna gani ambavyo mnaweza mkaenda kuaddress hiyo changamoto kuelekea kwenye mechi hizi za mwisho, kwa sababu hii inaweza kusaidia kwenye ligi hakuna matokeo ambayo yatakuwa kusaidia kushinda michezo mingi iliyosalia.
Yeah. Kila mechi na approach yake na makosa ambayo tumeyafanya kwenye mechi hizo pita, ni kweli tumekuwa tunatengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia, na pia tumefanya makosa mengi kwenye eneo la kwetu la kuzuia na tokea mechi tunafungwa. Kwa hiyo namna sasa ambavyo tumefanya marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi ndio kitu ambacho sisi kinatupa matumaini kwamba kuona hata mechi ya kesho tunaweza tukafanya vizuri. Ligi kwenye season hii imekuwa ni ngumu ukikompare na ligi ambazo zimepita hapa nyuma. Watu wamewekeza kwenye vikosi, watu wamefanya budget zimekuwa kubwa kwenye timu zao, wanao quality players wa kutosha. Sasa na sisi kama Ruvu Shooting tunajitahidi kwa mazingira tulionayo ili tuone sasa tunaendaje sambamba na mazingira ambayo yapo. Tunaamini kwenye mazingira ambayo tupo na tumeshacheza ligi muda mrefu. Kwa hiyo kwa uzoefu wetu kwenye mechi tatu zilizobaki za mwisho, tukianza na hii ya kesho ya Simba, tunaamini tutafanya vizuri na kuendelea kuwepo kwenye ligi ya msimu unaofuatia.
Swali kwa mwalimu. Mwalimu, unaenda kucheza na Simba Sports Club ambayo ina wachezaji wana quality la daraja la juu kabisa compare na wachezaji wako kama ulivyosema kulingana na budget. Hii inakatisha tamaa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwenye mpira bwana, lolote linaweza katokea kwa muda wowote, na mimi nimekuwa mzoefu kwenye mpira huu wa Tanzania na hii ligi naijua. Simba ni timu kubwa, na hata Simba wakati waenda kucheza na Wydad watu walijua Simba waenda kufungwa goli za kutosha, lakini mazingira yakawa tofauti. Kwa hiyo mimi nauheshimu sana mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni paka mechi iishe ndio tunajua kwamba mechi imeisha. Sasa kwa upande wetu sisi Ruvu, katika hilo pia wachezaji wanalitambua, na bahati nzuri tunao wachezaji wa kutosha wenye experience ambao wanaweza kucheza mechi kwa mazingira yoyote na mpinzani wa aina yoyote. Kwa daraja tuko daraja moja na Simba kwa maana kwamba tuko Premier League, ila kwenye quality ya players ndio tuko tofauti tofauti kutokana na ukubwa wa klabu yao na tofauti na sisi klabu yetu kwa namna walivyowekeza. Kwa hiyo kwenye ndani kwenye 11 versus 11 lolote inaweza ikatokea, ila tunaamini katika plani ambayo tumeipanga ndio itatupa matokeo.
Labda ungependa kuambia nini viongozi na mashabiki wa Ruvu Shooting kuelekea michezo hii mitatu iliyobaki na mchezo wa kesho?
Mashabiki wasikate tamaa na viongozi bado wameendelea kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho, kwa maana ligi haijaisha na hamna timu ambayo imetangazwa kushuka ligi kuu. Kwa hiyo katika hilo pia mashabiki wetu pia waendelee kutoa sapoti kwa namna moja ama nyingine, ili kuona tunamalizaje ligi pamoja, ili tutachokipata kwenye msimu huu basi tumshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tutakuwa tumeyapata. Ishara tuombe Mungu atusaidie katika mechi ya kesho. Basi ndio hilo tu.
Wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kuipambania timu mpaka hapa tulipo. Sisi kama wachezaji hatutaki kuamini kile ambacho kila mtu anaamini kwamba Ruvu labda imeshashuka au itashuka. Hapana. Sisi tupo kwa ajili ya kuipambania timu mpaka mwisho wa ligi, ndio tutajua kama tunaendelea na ligi au la.
Maswali kwa mchezaji wa Ruvu Shooting Samu Club.
Mwalimu amezungumza kwamba msimu huu unaonekana ni kwamba umekuwa una ushindani mkubwa, lakini pia amezungumzia kuhusu ubora wa vikosi vingine vya timu nyingine. Sasa labda hii kwenu nyinyi hamna kikosi ambacho kiko strong kupambana katika ligi, ndio maana mko katika nafasi ambayo mpo.
Kwa msimu huu labda tu ni bahati haikuwa kwetu, kwa sababu tulianza vizuri. Ukija kuangalia mechi ya kwanza mpaka mechi ya tano utakuja kuiangalia Ruvu ni timu ya aina gani ukiacha huku mbele. Kwa hiyo naamini tu kwamba bahati tu haikuwa yetu kwa baadhi ya mechi mpaka hapa tulipo kwa sasa. Lakini kwa kikosi tupo vizuri, wachezaji wako vizuri, kila mtu ana hali kwa ajili ya kuipambania timu.
Swali mchezaji. Swali kwa mchezaji.
Na Salum, kwamba ukija kuangalia Ruvu Shooting ndio inamaliza ligi ikiwa na pointi 20 lakini katika michezo mitatu sawasawa na alama 9. Labda nyinyi kwenu nyinyi wachezaji mmeipokea vipi kuweza kuhakikisha mnapambania timu inabaki ligi kuu, lakini vile vile unautazamaje mchezo dhidi ya Simba? Kuna urahisi kweli?
Ni kweli ukija kuangalia tupo chini ya msimamo, lakini tukishinda mechi moja tunatoka chini. Kwa hiyo bado inatupa nguvu, inatupa hali. Japo tunakutana na timu kubwa ni Simba, lakini tunaweza tukapata matokeo pia, kwa sababu sisi tunajua hali tuliokuwa nayo na mechi zinaisha. Kwa hiyo tusiposhinda tutazidi kubaki chini. Kwa hiyo tukishinda tutatoka pale tulipo na tutasogea juu.
Samu, mliweza kupoteza kwa goli nyingi mchezo uliopita dhidi ya Simba, walifungwa 4-0. Mchezo wa kesho tutegemee mtakuwa mmebadilika zaidi na performance yenu kulinganisha na mchezo uliopita?
Mechi iliyopita tulifungwa na Simba na hiyo inatufanya tuwe na tahadhari kwa mechi hii. Kwa hiyo naamini mechi hii itakuwa bora kwetu tofauti na iliyopita.
Swali la mwisho.
Pengine labda nyinyi kama wachezaji pia kwa sasa hivi katika huu mchezo mnaoenda kucheza, nyinyi kama wachezaji mnazungumzaje, yani nyinyi kama nyinyi kuelekea kwenye huu mchezo? Kwa sababu tunaelewa kwamba maandalizi yanafanyika ndio nje ya uwanja na viongozi wanafanya mazungumzo kama hivyo, lakini nyinyi kama nyinyi wachezaji mnazungumza kipi ambacho cha kuelekea katika huu mchezo?
Uzuri wa Ruvu Shooting, wachezaji wengi ni masinia ambao wameshacheza ligi, washacheza hizi mechi kubwa. Kwa hiyo kila mtu anauelewa kucheza mechi kubwa na umuhimu wa matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji mara nyingi tukikaa tunazungumza kuhusu mechi na tunazungumza kuhusu mazingira ya timu ilipo. Kwa hiyo tunajua nini cha kufanya kwa hapa tulipofika mpaka sasa.
Naam, asante sana. Alikuwa Salum.